Taki watu waweke pasipo kwenda pale milimani hiyo, basi Mungu asitusikie. Ni vile tu imetengwa kwa kuenda kuombea, pengine imetengwa, lakini mababu zetu walitambua kifo walapokuwa kiabudu. Sasa mke wangu ninaweza mguza peke yake hapa.
Wa mwingine?
Audio Jungle.
Okay, kwa jina langu naitwa Pastor Anthony Kirimi.
Mhm.
Nimeokoka na Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
Mm.
Na ndumu hapa katika taifa la Kenya, Kitengela town. Na katika kanisa ya Jesus House of Prayer Ministries.
Salimia wafuasi wetu. Haya, asanti.
Yes.
Adamu wakati aliumbwa aliambiwa hiyo shamba ya Edeni ambayo iko hapo anaiona, amewekwa hapo katikati ailime. Je, na wewe unalimanga?
Mimi kulima shamba for now kilimo chenyewe naweza kuwa nasema ya kwamba si kilimi, lakini kwa muda labda nilikuwa nalima hapo awali kabla sijaingia katika hapa upande wa Nairobi, nilikuwa nalima.
Mm. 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 Ah, hapo hapo unaona ukisoma vizuri maandiko pia inasema mtu afanye kazi siku 6, siku ya 7 apate kustarehe. Ndio tulikuwa tunakuuliza pia kama unaweza unafanyanga hivyo pia.
Okay, kwa mimi binafsi nasema ya kwamba wanafanya kazi
Mhm.
japo kwa pia pale nyumbani pia kazi inaendelea, lakini sasa kwa vile ambavyo sipo pale pa kulima, lakini naweza fanya kazi zangu.
Mm.
Nilifanya kazi pole pole, na ile siku kwamba labda siko hapo kwa hiyo kazi, yatoka kupeleka habari njema ama kuhubiri.
Oh. Tumekuuliza hivyo kwa sababu tunakuonanga tu ukipasa injili wakati mwingi kwa barabara, ikiwa ni mahali kwa soko na viwanja vingine tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tuna mashaka ya kuwa haunanga kazi zingine za kufanya.
Ara asha,
Mhm.
niko na kazi ambayo huwa tunasaidia na mke wangu, na wakati ambapo basi niko natoka nje, kama ni asubuhi namwacha, saa ingine anapatikana pale, msaidiana kufanya hiyo kazi.
Mhm.
Tunafanya kufanya kazi ndiposa pia tuweze kula, kwa chakula na kujiendeleza kimaisha na pia watoto.
Mm. Sawa. Ulipokuwa ukihubiri wakati ule, hapa tulikuwa tunakuona ukifanya kazi kabisa ya kuhubiri, ukiimba, ukicheza, hata ukisoma neno. Wakati ule watu hawakuwa wanasimama wasikize. Watu hawakuwa wanasimama wasikize injili. Hiyo unaichukuliaje watu ikiwa wanapita peke yake? Wewe unahubiri, wao wanapita. Wengine wanafanya kazi zao bila kushiriki na wewe. Hiyo unaichukuliaje?
Upande wangu naweza sema kwamba mara ya kwanza kwanza nilipoanza kuhudumu huko nje nilikuwa na changamoto na nikawa nasikia kuumia kwa moyo sana.
Mm.
Ni kwa nini watu wale nahubiria wengine wako kazi zao, wengine wanapita na wengine pia wako na mambo zao.
Mhm.
Nakumbuka kuna wakati mwingine hapo nje watu pia walipigana tu na unahubiri, lakini nikawa na pia moyo na pia watu wakanisaidia, maana katikati ya wale watu kuna wanaambia kwamba pastor, umenibariki sana, neno hilo limejenga.
Mhm. Mm.
Wengine wanaokoka. So katikati ya kuwa kuna wale ambao hawasikizi na kuna wale pia wanapita, napata kuna baadhi ya watu Wanasikia hiyo injili na wanaipokea, na hata kama tunakutana nao kule nje, ananiambia kwa pastor, unanibarikingi, nilikusikia dakika kidogo lakini nikapita. So na wana hakika kwamba hata kama watu wasikize, wale wengi, kuna wale wachache wanasikia, na pia kuna wale usimama wako kando na nasikiza dakika kidogo na napita pia, kutokana na wale nimekutana na wao wakijaribu kunitia moyo katika kazi ya huduma huku nje kwenye soko na barabarani.
Kitambo uanze kufika saa hii, kuna faida ya kupasa injili barabarani umeona?
Kabisa mingi.
Kama gani?
Jambo la kwanza, watu wengi nimeona wamekubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao, ambao ndio jambo la maana ambalo nilisikia sauti ya Bwana ikiniambia, nimekuita kwa sababu ya kupeleka habari njema katika mataifa. Na nikawa nitauliza ni vipi, na nikasema kwamba nilianza kuhubiria watu wa pikipiki mahali zinasimama, na nikatoka hapo vikundi, nikaingia kwenye soko, nikaenda kuhubiria pia, na sasa naendelea. Ukweli watu wameokoka, na pia ukweli kuna wale ambao nimekutana nao wengi pia wakiwa na mahitaji maombi, tunaomba watu naone kwamba wamepona. So kwangu naona kuna faida katika ufalme wa Mungu na pia katika watu wa Mungu wasaidia kujua ukweli na ukombozi wao bali uko kwa Yesu Kristo.
Asante sana. Ya, nashukuru kwa kipindi ambacho tumefanya na wewe siku ya leo. Nadhani hata siku nyingine tukikuhitaji tutaweza kukupata, tuweze kutambua na kuelewa kwa undani maneno haya yaliyomo ndani ya Biblia. Unajua wengi tuko nayo lakini hatuyajui the same same. Wengine wanashikilia hivi, wengine hivi, wengine hivi. So kwa hiyo tumeshukuru kwa maelezo yako umeweza kutupea kwa siku ya leo, na asante sana, ubarikiwe.